Na kwa wale ambao tumekuwa tukizungumza na wao, unajua pastor, kuna yale maneno hasa huwa anayatumia sana ya kudefine what is death. Na nikasema death na define na mambo matatu. Jambo la kwanza, it is to cease to function. For example, hii microphone ikikufa, tutasema it is not functioning, imekufa. Praise the Lord. Jambo la pili, it is not producing. If you are not productive, tunasema umekufa. Na number 3, you are not alive. Umekufa kama ile si, sasa binadamu anakufanga na tunasema there is separation between body, soul and spirit. Praise God. Na hiyo ndio nataka kuizungumzia leo. Because it is good tuwe na tujue na tuelewe Biblia inaongeaje kuhusu kifo, na tujue how are we supposed to relate with death. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tunafaa kujua death. Hebu tuweke in the book of Hebrew chapter 9 verse 27. Hebrew chapter 9 verse 27. Maandiko inasema it is appointed for each and every human being to die. Yaani siku moja mimi na wewe tutakufa kama Yesu atakuwa amerudi. If the rapture will not take place. And Hebrew chapter 9 verse 27, maandiko inasema, and just as it is appointed for man to die once, and after that comes judgment. It is an appointment. Then it is an appointment that means siku moja wewe utakufa. Siku moja utawekwa kwenye jeneza, na siku moja tutakuja na tukuzike, na pia mimi. Praise God. If rapture haitafanyika kabla. Bwana Yesu apewe sifa. When we talk about death, it is an appointment. Ni kitu ambacho kitampata kila yeyote. Kitapata mfalme, kitapata mwalimu, kitapata pastor, kitapata tajiri na hata masikini. Bwana Yesu apewe sifa. Nayo death, when we talk about death, when we talk about being separated from this body, na umekuwa umetenganishwa na the soul, ni kumaanisha now kenye umegojea ni hukumu. And that is why maandiko inasema, and just as it is appointed for man to die once, and after that comes judgment. After you die, you wait for the judgment. Na tabia zako na mienendo yako na yale ambayo ulikuwa unayatenda kuyatekeleza ndio itadetermine where you will inherit the eternity. Bwana Yesu apewe sifa. Wenye tulikuwa na wao asubuhi, niliwafunza about the seven dispensation. Na nikawaambia we are in the dispensation of grace. We are in the dispensation of the church. And after dispensation, what will happen? It is a rapture. And the rapture tukasema ni kunyakuliwa kwa kanisa. Ni kanisa kwenda kumlaki Bwana Yesu kwenye mawingu. After that, kutakuwa na millennium ambayo Yesu atakuja hapa ulimwenguni akae 1000 years. And after that, tuende mbele za Bwana. Na hukumu hapo ndio the judgment hapo ndipo ita take place. Nikamwambia wenye ambao watakaa kwa njia ya kitakatifu watachukuliwa wapelekwe in heaven, lakini wenye watahukumiwa watarushwa into the lake of fire. And into the lake of fire they will spend their eternity in the tormentation. Tukasema in the lake of fire, pale ndipo Mungu ataachilia ghadhabu yake. Hasira ya Mungu hapo ndipo itafunuliwa kwa wale ambao hawakukaa kwa njia ya kitakatifu. Praise the Lord. In this life wakati mwingine huwa tunajipata tumepitia matatizo, na matatizo ambayo tumeyapitia yanatufanya tukafikirie kujinyonga ama kujitoa kwenye uhai huu. Lakini after umejinyonga, there is judgment waiting for you. Praise God. Before you think of dying, think about kuwa na ushirika mwema na Mungu. Think about kukaa kwa njia kitakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ile siku tutakuweka kwenye jeneza, ile siku tutasema mchanga ukarudi kuwa mchanga, na ile siku tutapanda maua na pengine msalaba na tukuondokee. Hapo utatoka, ile siku Mungu atakuja kukuhukumu. Wakati unajiona uko na nguvu, wakati unajiona unavalia vile unavaa, unapenda, unakula vile unapenda, think about living a righteous life. Think about you have been given an opportunity to determine where you will inherit your eternity. Bwana Yesu apewe sifa. Ecclesiastes chapter 3 verse 2. Ecclesiastes chapter 3 verse 2. So ukiwa hai na ujione uko na nguvu, uko na afya, fikiria vile utakaa na utakatifu wa Mungu.
Fikiria vile utakuwa na ushirika mwema na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
In the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 2, maandiko inasema there is a time to be born. Kama vile kulikuwa na siku ilisemekana umezaliwa, maandiko inaendelea kusema and a time to die. That means hata siku moja itafika na utakufa. Praise the Lord.
Amen.
Kama ulizaliwa, hata siku ya kufa itafika, na itakapofika ni lazima wewe utaenda. Praise the Lord.
Amen.
Nowadays haijalishi mtoto anaenda, mzee anaenda, tajiri anaenda, masikini anaenda, yeyote anaweza kapumzika, na we are all appointed to die. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiwa kwenye uzima, ukiwa kwenye afya, ukiwa kwenye mwili huu, na ukiwa unapumua, ukiwa unaongea, ukiwa unakula, unakunywa, think about after this there is judgment. Na hata kama if you think ulizaliwa and that is why you are alive, think about utakuja kukufa. Huwa tunaogopa maiti na huwa tunaona ni kana kwamba ni kitu ambacho it is not favorable, lakini siku moja pia wewe utajipata hapo, unless the rapture it take place kabla hujafika kaburini. Na kaburini ni mapumziko inakuanga, because tunasemanga ukikufa kama sahihi mtu anguke hapa akufe, kuna place mbili watu wanaendanga. If you are a righteous person, wewe unaendanga place inaitwa paradise. Na ni place ambayo the spirit of the righteous people inaendanga kupolea ama kutulia ikikojea siku ya hukumu. Ukiwa haukuwa righteousness, the place yenye unaendanga inaitwa Hades or hell or Sheol. Huh? Sure. Yes. Vile unatamka hiyo. Huko ndio maspiriti zinaendanga za watu ambao hawajakufa vizuri. And the reason as per why mtu akikufa tunakuwaga na ibada, because we must sentence the spirit ya mwenye amekufa kwenda kutulia mahali inafaa kutulia. Praise God.
Amen.
Kile gĩtũmaga tũgĩe na igongona rĩa mathiko nĩgetha tũthiĩ tũgathe roho ũcio ũkuĩte gũthiĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Weterere ihinda rĩa ituĩro. Praise the Lord.
Amen.
Na ni hapo ni vizuri niseme hatufai kuogopa sana mtu mwenye amekufa. Because kenye kinakuanga kimefanyika, ule mtu anakuanga ameseparatiwa na spirit na soul. Already soul yake iko alive. Na the soul will never die. That is what tunasema, that is soul ndio inaendanga kukaa either paradise or Hades or hell. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sisi huwa tunaachiwa mwili, na hata mwili ukiwa hata ukiongelesha huwezi ukaongea. Bwana Yesu apewe sifa. And for your information, and I'm very sorry to discourage those who cried. Even if you cry, hatutakosa kumzika. Already ameenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ni lazima tuelewe kifo ni nini na tukue watu ambao wako courageous. Sasa mtu mmoja aliniuliza, na how do you manage? Ati mahali jeneza imewekwa na wewe unasimama hapo ukihubiria hapo. Na hata niliona umewekelea simu hapo. Nikamuuliza, kwani wewe unaogopa nini? Na akiinuka. Bwana Yesu apewe sifa. One of my friends, mimi sisemi ni nani, aliniambia kwa sababu aliview the body for 3 days. Hakulala, alikuwa anaona ile kipicha. Bwana Yesu apewe sifa. Just imagine mwenye tulimzika tu ni kama wewe. Na kasichana ketu Joy vile kaliona akizikwa kalisema tumempeleka kwa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. We are not supposed to fear death. Hebu tuwekee maandiko in the Philippians chapter 1 verse 21. Philippians 1:21. Usikie Paul vile alikuwa ana argue, akijiangalia yeye akiwa hai na akiangalia kifo. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We are not dying.
Amen.
We are alive, but we are appointed to die. No tũgakua. Mwathani akinya gũgwĩta, hihi ũgakorwo hana atĩa? Hihi ũgakorwo wende, niĩ ngoro ũrĩ caitani mũrũthi gũkua. Tũtingĩhota kwĩyeheria, no kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ũkahota mĩhia, mĩaka ya mũndũ nĩ mĩtare. Ũmũthĩ ikereka rĩa rũhĩa, na ndũkaiga weterere, rũciũ mũtirĩ kĩrĩko nake.
Gũkua. Tuongeze sauti. Tũtingĩhota kwĩyeheria, no kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ũkahobanĩrio hana atĩa? Paul alifika to a point ya kujiuliza, tusome sisi wote, 1 2 go. Philippians chapter 1 verse 21. For me to live is Christ. And to die is gain. Yani alikuwa ameishi na kufahamu ya kwamba after nikikufa kuna mahali nitaenda kuishi na Mungu, na hakuwa na, yani hakuwa naogopa. Na ndio maana akasema for what is life? Okay, ngoja weka ya ni hiyo tumeweka ina for what is life to me? It is Christ. Death then will bring more. Now, hebu tuweke Kikuyu. Hebu tuweke Kikuyu na tusome sisi wote. 1 2 go. 1 2 go.
Nĩgũkorwo harĩ niĩ-rĩ, gũtũũra muoyo nĩ Kristũ, nakuo gũkua-rĩ,
Yani Paul akinyĩte handũ ha kuga niĩ gũkua nĩ umithio tondũ nĩngũkira nĩngũthiĩ horere nitaenda nipumzike niwe nimetenganishwa na hizi shida na hizi matatizo. Praise the Lord. Lakini akisema nikibaki kuwa hai, hiyo ndio ya maana sana, kwa sababu nitafanya wengi wamjue Kristo. Praise the Lord. Paul hakuwa anaogopa kifo. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 22. Verse 22. No rĩrĩ, kũngĩkorwo gũtũũra muoyo ndĩ na mwĩrĩ nĩkuo kũngĩtũma wĩra wakwa ũgĩe na maciaro-rĩ, nĩkĩĩ ingĩgĩthurĩra? Niĩ ndiũĩ. Yani ana argue between living and dying. Weka Kiswahili ama Kizungu. Yani ana argue nikufe ama nibaki kuwa hai, kwa sababu nikikufa natulia, napolea, nikigojea ile siku nitakuja kuwekwa taji ya uzima. Because alikuwa na confidence ya mahali ataenda. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Na niliwaambia hata mtu akikufa najua ni wapi anaenda. Hata ukienda uview the body uangalie mtu kama amekufa, utajua huyu mtu alienda wapi. Because ile mng'ang'ano ama vile unajua kuna watu wanaonaga sijui wakiitwa na mapepo, sijui anaonaga akiitwa na kina nani, anapiga duru sana, anang'ang'ana sana asiende. Na kuna mwingine anatuliaga tu, unaona mpaka amesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Because yeye anajua mimi nimeenda mbinguni, na hata malaika wenye walikuwa wanamuita alikuwa tu ametulia tu akigojea tu achukuliwe. Praise the Lord. Lakini kuna mwingine unapataka mpaka ameuma kiulimi kimetoka nje hivi, mwingine ametoa mpaka pofu. Praise God. Mwingine mahali alikuwa amelala mpaka amerusha miguu. Yani unaona mtu huyu, mtu vile amekufa, hakuna pahali pazuri ameenda. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Ni lazima wewe udetermine ukikufa wewe utaenda wapi. Mwathani agocwo. Tulisema kifo, it was not in the plan of God. Kifo ilikuja wakati binadamu alifanya dhambi, akafukuzwa na huko, na hapo ndipo kifo kilipata nafasi. By the way, for your information, na sitaki tusome maandiko in the First Corinthians inasemaga the last enemy ambaye atarushwa into the lake of fire ni death. He is the last enemy. Kifo ndiye adui wa mwisho, na yeye atachomeka milele na milele, because death was not in the plan of God. Lakini dhambi za binadamu zilifanya dhambi ikakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile kifo tunaongea kukihusu ni kulala tu nalala ukingoja kuamka. Bwana Yesu apewe sifa. So Paul ako hapa anajiuliza, ni kukufa nitakufa ama ni kuishi nitaishi? Kwa sababu nikiishi na nazalia Mungu wangu mazao, na nikikufa mimi napumzika shida na matatizo na mapigo. Praise the Lord. Tuweke maandiko mengine, 2 Timothy chapter 4 verse 6. Timotheo wa pili sura ni ya 4 verse 6. To this one, are we supposed to fear death? We can only fear death if you are not, if you are, if you don't have the confidence of where we are going. 2 Timothy chapter 4 verse 6 inasema, for I am ready, for, oh, no, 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 for I am already being poured out as a drink offering, and the time of my departure has come. Yaani Paul hapa alikuwa anamwambia Timothy, hebu weka Kikuyu ama Kiswahili, weka Swahili because of those who don't understand Kikuyu. Kwa maana mimi sasa namiminwa. Kumiminwa ni kufanya nini? Ni kuigwo. Kumiminwa yani ni kusema if wewe Mungu alikuumba na akakuequip, Akakupea gifts, akakupea talent, akakupea knowledge and wisdom. Haufai kwenda nayo kaburini. Praise God. Now Paul anasema mimi ni kumiminwa na miminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Yani alikuwa anajua niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Niĩ hihinyĩtwo ngarutwo kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kĩega thĩinĩ wakwa, na rĩu ndigĩtie o gũthiĩ kũhurũka. Verse 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Yani anasema, weka kizungu hapo. Nimepigana vita iliyo sawa. Ukiangalia pale Inooro wakisoma zile matangazo ya kifo, wanasemaga vizuri sana kwa Kikuyu. Hebu tuweke Kikuyu hii verse 4 kwa Kikuyu. Ti nĩndũĩte mbara ĩrĩa njega, narĩo ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia, ona nĩndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩndũĩte mbara ĩrĩa njega, yani nimepigana vita iliyo sawa. Aha, nimekimbia, nimepiga mbio na nimepata kufaulu. Mwathani agocwo. Nĩndũĩte mbara ĩrĩa njega, nĩndeng'erete, nĩhĩtahĩtanĩte na ngakoria kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩakwa, ona ũhoro wa wĩtĩkio nĩndũire menyereire. Ah, nimeweka weka kizungu. Nĩndũire menyereire. Praise God. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Now nimefinywa, nimemaliza chochote ambacho nilikuwa nafaa kukifanya. Sasa kenye kimebaki ni mimi kwenda kupumzika. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umepigana vita iliyo sawa. Hii vita imani umeshikilia jinsi ipasavyo. Praise God. Have you compromised in faith? Umesimama vizuri, umesimama kikamilifu, umepigana vita iliyo sawa, umepiga mbio na ukamaliza, umeshikilia imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Amina.
Next verse, verse 8. Henceforth there is laid up for me the crown of righteousness. Yani nimewekewa taji. The crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day. And not only to me, but also to all who have loved his appearing. Yani Paul anasema nimewekewa taji ya utakatifu, na sio mimi tu nimewekewa, mpaka wale ambao watashikilia imani watawekwa ile taji ya imani. Praise God. No, the taji ya utakatifu, the crown of righteousness. And that is one of the crowns ambazo zitawe wakati kanisa litanyakuliwa, when the rapture will take place, kwenye mawingu, one of the crowns zenye zitaweka watu watawekwa pale, it is the crown of righteousness. Bwana Yesu apewe sifa. He rwĩmbo twainaga tukauga atĩrĩ, niĩ Ngai nĩ yakwa na tũkiinia thũmbĩ. Praise God. Yani nĩ kũrĩ thũmbĩ, tekera ũguo na gĩkũyũ tũingĩkĩrauga atĩa? Nĩ kũrĩ thũmbĩ ya ũthingu ĩrĩa o mũndũ mũndũ agekĩrwo. Rĩu nĩ njigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, ĩrĩa Mwathani ũrĩa ũtuaga cira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio, na to niĩ nyiki akahe, no ningĩ nĩ andũ othe arĩa makoretwo merirĩirie kũguũranĩrio gwake. Kuna the crown of righteousness. Praise God. There is the crown of righteousness. When we talk about living a righteous life, it is good to understand after you live a righteous life, there is that crown ambayo utawekwa. Na hizo crown zitapeanwa the rapture. Vile kanisa litachukuliwa liende pale mawinguni, hapo ndipo the crowns zitapeaniwa. Mwathani agocwo.
Amina.
Hau tũtigathiĩ gũikara ũguo, Kristo ndagathiĩ gũikara oro ũguo kũrĩa rĩera-inĩ na atheru ake. Nĩ thũmbĩ akamekĩra. Simuulize mwenzako, unaona kama wewe utakuja kumvalishwa ile taji ya righteousness? Si pengine muulize, are you living a righteous life? Si, nasema uulize jirani yako. Are you keeping faith? Nĩ ũrateng'era ihenya rĩrĩa rĩega rĩa wĩtĩkio? Nĩ ũrarũa mbara ĩrĩa njega? Ndĩrenda ũrie jirani yaku, tamuuria, are you righteous by the way? Na umwangalie kwa macho. Are you right with God? Second Peter chapter 1 verse 13. Second Peter chapter 1 verse 13. Second Peter chapter 1 verse 13. Petero wa Pili sura ni ya kwanza mstari wa 13, maandiko inasema, na I think it right. I think it right. So he was thinking. Na naona kweli hii inafaa. As long as I am in this body, as long as I'm in this body, to stir you up by way of reminder. Sasa weka Kikuyu na weka verse 13 ama Swahili. Weka Kikuyu na Kiswahili. Tondu nĩ njũĩ, verse 13. Na ngwĩciria nĩ kwagĩrĩire ndĩmũririkanagie maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũtũũra thĩinĩ wa hema ĩno ya mwĩrĩ ũyũ. Nami naona ni haki maadamu nipo mimi katika maskani hii. Maskani ama hema ni kusema it is a temporary place. Praise God. Mwili huu ni kama hema. Unaona hii hema yenye tumeweka hapa nje, tumeiweka kwa sababu tunataka kuitumia leo, lakini tukimaliza ibada itaangushwa chini, ikuwe folded, alafu iende ikawekwe. Praise God. Because it is not a temporary building. Sio kitu ambacho kimejengwa ambacho ni permanent. Mwathani agocwo.
Amen.
Ni vizuri ukaelewa ya kwamba ukiwa kwenye mwili huu uko kwenye hema, na siku ya kufungua, siku ya kufunga hii hema inakuja, and any time inaweza ikafika. Praise God. Think about unaweza ukakutana na nduthi saa hii ikugonge na tusikie umeenda. Siku na ule MP ni jamaa fulani alitoka from nowhere na bunduki akamwekelea za kichwa na kifua na sasa ameenda. Bwana Yesu apewe sifa. Si kuna accident zina happen. Si hata kuna mtu analala tu na asiamke. Si hata kuna magonjwa inashika watu. Praise the name of the living God. Yani when we talk about death and when we talk about you are alive, it is good you understand that you are in the tent. Uko kwenye hema. Aha. Na ni hema ĩno ya mwĩrĩ ũyũ kuamsha kwa kuwakumbusha. Yani ni ukumbusho uko kwenye hema. Ile mwili tutapewa, ule mwili ambao si wa kukufa, ni immortal body ama ni moto? Immortal body, that immortal body, that body ambayo haiwezi kadecay, haiwezi kakufa, hiyo ndio itakuwa permanent. Lakini in this body we are just temporary people. And that is why tunahesabu zile masiku tunaishi, kwa sababu siku inakuja ambayo sisi tutasonga. Verse 14. Nikijua kwamba kule kuwekwa mbali maskani yangu kwaja upesi, tondu nĩnjũĩ atĩ ica ikuhĩ nĩngũmĩaũra hema ĩno o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo anyonirie. Nĩ kũrĩ na kwaũra kwa hema ĩno, na hema ĩno tu, huu mwili tu ni kama hema. Praise God. Tuache kufanya mambo tukifikiria tulifika mahali tulikuwa tunaenda. Tuache kufanya mambo tukifikiria hakuna mahali tunaenda. Praise God. We are in the tent. Tuko kwenye hema hii na siku yaja ambapo tutatoka kwenye hema hii. Praise God. Ukiona mtu amekufa ni mũndũ umĩte nĩ hema ĩkũnjĩtwo ĩgĩthiĩ ĩkaigwo store, ĩthiĩ ĩhorere yeterere ihinda. Na mĩĩrĩ ĩno twĩ thĩinĩ wayo, twĩ thĩinĩ wa hema, nĩ hema nyambe, na hema ĩno rĩ ti gĩtũũro gĩa gũtũũra, nĩ gĩtũũro kĩa ndagĩka ĩno. Mwathani agocwo. Praise God. Tondũ nĩ njũĩ atĩ ica ikuhĩ nĩ ngũmĩyaũra o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo anyonirie. Verse 15. Na ngwĩrutanĩria mũno nyone atĩ ndarĩkia gũkua nĩ mũrĩhotaga kũririkana maũndũ maya hĩndĩ ciothe. That means leo nawahubiria siku ya leo kama vile Paul alikuwa anahubiri nyakati zile. It is good you understand that you are in the tent. Wĩ hema-inĩ na hema ĩno no ĩroka kwambũrwo na no yambũrwo ihinda o rĩothe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine huwa tunamtetesha Mungu tukimuuliza why, lakini kuna mtu alisema ingesemekana wewe ndio unachukuliwa ungekubali kwenda. Ngai angĩũka haha ta rĩu ũguo tũikarĩte ũke atũrie atĩrĩrĩ, no kwĩrutĩra ambe athonge. Hebu nione nani anaweza kujitolea. Kwanza ajitolee aseme mimi wacha kwanza nijitolee niendange, mtangulie nyinyi mtakuja. Mama Ida? Eh? Ni wewe? Ni nani? Hakuna mtu atajitolea. Na mama Ida ukiulizwa wewe ama Deida ni mmoja aende, utasema nani aende? Eh, hakuna. Na ikisemekana lazima kamoja kaende. Sasa hiyo ndio maana tunasemaga sisi ni shamba ya Mungu.
Na ithuĩ tũrĩ mĩgũnda ya Ngai, nĩ Ngai ũngĩenda gũtũgetha ihinda o rĩothe. Bwana Yesu apewe sifa. Kana mwene mũgũnda nĩ oragio nĩkĩ atema kana nĩkĩ agetha kĩndũ mbere iria ingĩ. Ithuĩ ndonaga mami nyonaga athiĩ mũgũnda athiĩ akunya mbembe igua nĩ ĩgũkunyĩka rĩ, akamba gũtima ĩrĩa ĩngĩkĩrugwo mũkingo. No ciothe ciahandirwo mũthenya ũyũ. Mwathani agocwo. Ona ithuĩ haha nĩguo tũrĩ. He mũndũ Ngai angĩrora ũguo akenio nĩwe akwĩre kamu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Na nĩ time nginya thaa kuma rĩu thaa ici. Simwambie jirani yako you are a candidate of death. Simwambie na any time no ũthoke mũndũ. Tiga gũikara to gũtũra gũkũ. Ndũmwĩre hema no yambũrwo any time. Jimmy, ambia mama yako hivyo. Mwambie mama, acha nikwambie anytime unaweza ukasonga. Cia manira wa maitha ndarĩ na mũndũ wa kũmwĩra. Akorintho wa kwanza 15 verse 19. 1 Corinthians 15 verse 19. Mwene mũgũnda no ndagĩka yothe angĩũka kũgetha kĩrĩa kĩngĩmũkenia. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu ndiye mwenye sisi. Na akionelea vizuri mimi niende, nitaenda tu, mtalia siku mbili ya tatu mnyamaze. Lakini mahali nitaenda, nitakuwa nimegojea hukumu. Praise the Lord.
Amen.
Amaitha, mimi no ragĩtigĩra mũno. Tutathoma hau na Gĩkũyũ 1 2 go. 15 verse 14 of Corinthians. 15 verse 19. 1 Corinthians 15 verse 19. Jimmy, tunataka verse 19. Hatusome 1 2 go.
Tũngĩkorwo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ
Kama katika maisha haya tu tumetumainia Kristo, sisi ni maskini kuliko watu wote. Maandĩko na Gĩkũyũ marauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, na reke ndĩmũthomere haha na Gĩkũyũ na ndĩmũthomere mũtegũthoma ũguo mwathoma. Na angĩkorwo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ thĩinĩ wa Kristo no kĩa muoyo-inĩ ũyũ tũrĩ rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũiguĩrwo tha gũkĩra andũ othe. If the hope we have in Christ ni kwa haya maisha, if tunatumainia Yesu ndio tutajirike. Angĩkorwo twĩtĩkĩtie Kristo nĩgetha tũrĩe na tũnyue, nĩgetha twĩhumbe, nĩgetha tũikare wega, maandĩko marauga ithuĩ nĩ ithuĩ athĩni arĩa athĩnĩku mũno. Praise God. Tunafaa kutumainia Yesu ya kwamba hata tukitoka kwenye hii hema, kwenye mwili huu, tutaishi na yeye milele na milele. Tunafaa kulive this life in a righteous manner, tukijua ya kwamba tutakapotoka kwenye hema ya mwili huu tutaenda kukaa na Mungu milele na milele. Mwathani agocwo. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩ nakĩo to kĩa mahinda maya tũrĩ, to kĩa kũrĩa na kũnyua, to kĩa kwĩhumba, to kĩa gũikara wega, na tũngĩkorwo kĩu nokĩo kĩĩrĩgĩrĩro, maandĩko marauga tũbatiĩ kũiguĩrwo tha nyingĩ mũno, tondũ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũrabatara kũgĩa nakĩo nĩ kĩa muoyo ũrĩa ũtagathira. Mwathani agocwo. Praise God. Wewe kabaki hapo tu na your youthful age. Wewe ndiye kusema, wewe you are handsome, you are cute, you are elegant, you are spontaneous. Praise God. Siku moja tu tutakuja kukuview kama umekufa tu umenyamaza tu hivi. Nikisema hivyo Maitha kanagoka ile kipicha kaliona 3 days. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku moja tutakuja kukuangalia hivyo. We'll cry, lakini hakuna kitu tutakusaidia. Tutakulilia, tutakuhuzunikia, lakini hakuna kitu tutakusaidia. Ule msaada naweza nikakupa siku ya leo ni kukwambia wacha tumaini lako lisiwe la maisha haya tu. Wacha tumaini lako ndani ya Kristo isiwe ni kutumainia kukula na kukunywa na kuvalia vizuri na kutajirika, bali tumaini lako liwe ni tumaini la uzima wa milele. Praise the name of the living God. There is hope. There is another life after this. Baada ya mtu kusemekana amekufa, amelazwa kaburini, kuna maisha mengine tutakayoyaishi. Na ile maisha kenye kitakufanya uende mahali ambapo ni pazuri ni tabia na mienendo yako. Praise God. Ndiramwĩrire thikũ ici tũtihunjagia nĩgetha tũgĩe na members ingĩ a gũtũrũmĩrĩra, no tũrahunjia ma nĩgetha meno ĩkũrĩa ndũkombo-inĩ. Tũrahunjia ma nĩgetha meno ĩgũteithie kũdetermine ũtũũri waku kũrĩa ũgatũũra wauma mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wengi wanakunywa pombe, wengi wanapiga anasa za aina yote.
Praise God. But if hilo ndilo tumaini la maisha haya tu, sisi ni masikini na ni watu ambao wa kuhurumiwa. Next verse, verse 20. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala, waliolala. No rĩrĩ, marĩa makuĩte. Angĩkorwo Kristo nĩariũkire, kama Kristo alifufuka akatoka kwa wafu, yeye ndio malimbuko ya kwanza ya wao ambao wamelala. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Daniel chapter 13, chapter 12, haijafika 13. Daniel chapter 12. Na tuweke verse 3, verse 2, verse 2. Usikie ya kwamba kuna wenye ambao wamelala katika mavumbi ya nchi, na siku yaja ambao watafufuliwa, ambao watainuliwa. Hebu tusome sisi wote. Tena kuna wengi watu wa Kikuyu, weka Kiswahili. Watu wa Kikuyu ndio. Haya, tusome sisi wote. 1 2 go. Ni vizuri tusome kama watu ambao walienda shule. Hatuwezi tukasoma tukiona koma. Tena wengine no tena.
Tena wengi wa hao
Ehe. Haya, tusome sasa wote kwa pamoja. 1 2 go.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka.
Wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Wengi wa hao ambao wahubiri na makuhani walienda wakasema, na sasa mchanga ikabaki kuwa mchanga na vumbi ikabaki kuwa vumbi. Na kuna wengine wanasema mpaka jivu. Hiyo ya jivu sijaiona, pengine mtu alichomwa. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Anaposema hivyo na anasema turudishe mchanga, ni kusema ule mwili ulikuwa nao umerudi kuwa mchanga vile ulikuwa, ama mahali ulitoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ukirudi kuwa mchanga vile ulikuwa, maandiko inasema wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele. Hao wataenda kukaa na Mungu pale in heaven. Hawatakuwa na magonjwa, hawatakuwa na kuzeeka, hawatakuwa na njaa, hawatakuwa na matambiko, hao watafurahia. Praise God. Wengine waamshwe ama waamke wapate aibu na kudharauliwa milele na milele na milele na milele. Just imagine aibu na kudharauliwa. Na wao wataamshwa, wataamka kwenye mavumbi ya nchi ndio wapate aibu na kudharauliwa. Praise God. Nasi ambao tumeshikilia imani, nasi ambao tunapiga mbio jinsi ipasavyo, nasi ambao tumepigana vita iliyo sawa, maandiko inasema wengine wapate uzima wa milele. Na mimi nataka kutumaini kwamba sisi wote tutapata uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. There is hope after death, but we are all appointed to die. Ithuothe nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo nĩ tũgakua, no thutha wa gũkua nĩ kũrĩ na ũtũũri ũngĩ. Tũtirabatara gwĩtigĩra gĩkuũ. Luke 16 verse 19. Luke 16 verse 19. Tukimalizia nitasoma maandiko mengine mawili, just call it a day. Jimmy akituwekea Luke 16 verse 19, usikie hadithi ya jamaa fulani. Wacha kwanza tusome Luke 16 verse 19. Maandiko inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Just imagine, listen, hapa kuna jamaa, na huyu jamaa sio jamaa wa hahahe, ni jamaa tajiri sana. Na huyu jamaa maandiko inasema aliyekuwa anavaa nguo za rangi ya zambarau. So alikuwa anavalia mavazi ambao ni mavazi ambao ni expensive. Praise God. Na maandiko inasema na kitani safi. Kitani ni nini? Kitani safi, weka Kizungu ama Kikuyu tuone kitani ni nini. There was a rich man who was clothed with the purple and fine linen. Fine linen, I think ni ile ni lile vazi la juu. So alikuwa anakaa kama mfalme. Alikuwa mtu ambaye ukimtazama, weka Kiswahili, ukimtazama unamtamani. Praise God. Haya, unajua Kizungu wewe, weka Kiswahili. So alikuwa anavalia vizuri na kula siku zote kwa anasa. Kuko mundu ni mundu wahuraga raha wega muno.
Gĩtonga gĩikara na tũmaica tũrĩa twega mũno na tũrĩa twagĩrĩru mũno. Verse 20. Na maskini mmoja jina lake alikuwa anaitwa nani? Lazaro. Huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Sasa kuna watu wawili hapa nataka uwaone, nataka kuchorea picha ya hawa watu wawili. Mmoja ni tajiri, amevalia mavazi mazuri, anapendeza na anakula chakula zake zote kwa anasa. Mwingine ni masikini hohehahe, anaitwa Lazaro, na sio hivyo tu, alikuwa anawekwa mlangoni pake, that means alikuwa kama kiwete, alikuwa hajiwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ana vidonda vingi. Kuna Biblia inasemaga na vidonda zake zilikuwa anarambwa na madoki. Tuendelee verse 21. Naye alikuwa akitamani kusibishwa na makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Praise God. Yaani yeye alikuwa anaona ile makombo ni ile chakula ukikula inamwagika. Lazaro alikuwa anatamani tu, if only I can have, akafurahia sana. Praise God. And you can imagine huyu tajiri alikuwa tajiri mbaya kwa sababu hakuzuilia hata doki kumramba huyo kijana. Praise God. Tuendelee kusoma. Ikawa yule maskini alikufa. So pengine Lazaro na kufinyiliwa na umasikini wake na ule ugonjwa ambao ulikuwa umeleta mavidonda, akafinyiliwa kabisa to a point akakufa. Praise God. Lakini maandiko kuna kitu inasema
Haya, angalia sasa.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Hebu tuwekee kizungu. I want you to read that, tuelewe hiyo. The poor man died and was carried by the angels to the Abraham side. Weka kizungu ingine. GNT. Hiyo Biblia niliona hatujaweka kizungu mingi. Was carried by the angels beside Abraham at the feast of the heaven. In the Abraham ni bosom. Ni kusema kwenye kifua cha Ibrahimu ndio tunasema ni paradise. Ni mahali maroho ya watu ambao ni watakatifu inaendaga. Ni kama ule mwizi mmoja alikuwa na Yesu, akamwambia ukienda katika ufalme wa baba yako unikumbuke. Mahali Yesu alimwambia na kuhakikishia leo utakuwa pamoja nami in paradise. Paradise sio huko mbinguni. Paradise ni place yenye maroho ya wale ambao ni watakatifu inaendaga. Na jina lingine ni Abraham's bosom, yani kwenye kifua cha Ibrahimu. Na hapo ndipo Lazaro alienda. Tuendelee kusoma. The rich man also died and was buried. Hata tajiri utajiri wake haukumfanya akaishi milele na milele, pia akakufa na akazikwa. Verse 23 maandiko inasema and in Hades alikufa akazikwa, na spirit yake haikuenda pamoja na spirit ya Lazaro. Praise God. Ya Lazaro ilienda paradise, ya tajiri ilienda Hades. Na hii tukasema ndio spirit za watu ambao sio watakatifu inaendanga. Where he was in great pain, he was suffering, his spirit was suffering, he was in great pain. He looked up and saw Abraham far away with Lazarus at his side. Sasa huyo alikubalishwa kuona Abrahamu na Lazaro. Tuendelee kusoma. So he called out, Father Abraham, take pity on me and send Lazarus to dip his finger in some water and cool off my tongue. Just imagine, hapa ndio nasemaga umasikini ni kitu mbaya. Tajiri amehukumiwa na ameenda kuzimu, na maandiko inasema ako na uchungu mwingi sana. He was very dry, he was in Hades. But now anasema, anaita Abrahamu akimwambia tuma Lazaro aende aweke kidole chake kwenye maji, na maandiko inasema in between where Lazarus was and where the Hades was, mahali tajiri alienda, kulikuwa na a very big valley. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa tajiri anataka Lazaro atumike vibaya, aende aweke kidole chake kwenye maji, at least aende aguze ulimi wake. Yaani tajiri na amehukumiwa kwenda into Hades, lakini anataka kutumia masikini ambaye amequalify kwenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Tukifika hapo ni vizuri tukatane na tuchukie umasikini na tutamani kutajirika. Praise God. Because I am in great pain in this fire. So alikuwa kwenye moto, alikuwa anachomeka. Verse 25. But Abraham said, remember my son. Kwanza Abraham alimuita my son, remember my son.
That in your lifetime you are given all the good things. Wewe ulipewa chochote kizuri ambacho ukakitamani. While Lazarus got all bad things. Naye huyu Lazaro alipata machungu, alipata matatizo. Na ni vizuri tuseme hata kama utakuwa na umasikini, ni vizuri kusimamisha kupigana vita iliyo sawa. Ni vizuri kukimbia the right race. Bwana Yesu apewe sifa. Now Lazarus alikuwa na vitu baya baya, lakini but now he is enjoying himself here while you are in pain. Verse 26. Besides all that, there is a deep pit lying between us. Yani kwina mukuru gatagati gakwa, tukige gucoka, kwina mukuru gatagati gakwa nawe uria Lazaro ndangĩhota gũgũkinyĩra. So that those who want to cross over from here to you cannot do so. Nor can anyone cross over to us from where we are. Yani aliambiwa kwenye uko na kwenye sisi tuko, there is a very big valley and no one can manage to come out of where we are to where you are. Bwana Yesu apewe sifa. Oi, nĩ wega twĩmenyerere ihinda rĩrĩ twĩ muoyo ũyũ, tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na rũciũ, nĩ kũrĩ na kũndũ tũthiaga, nĩ kũrĩ na kũndũ twetereirwo, nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro tũrabatara kũnyitia. Bwana Yesu apewe sifa. Luke 12 verse 13. Luke 12 verse 13. Hata sitasoma maandiko mengine. Luke 12 verse 13. Luke 12 verse 13. Luke 12 verse 13. A man in the crowd said to Jesus, "Teacher, tell my brother to divide with me and the property our father left for us." Jesus answered him, "Friend, who gave you the right to judge or to divide the property between you two?" Tuendelee. And he went on to say to them all, "Watch out and guard yourself from every kind of greed, because your true life is not made up of the things you own." Listen here. Yesu hapa amejibu watu ambao wameachiwa mali na wanataka kugawana ile mali. Na amewaambia angalieni na muelewe vizuri, because your true life, maisha yako ambayo ni ya kweli, tusikize hapa, maisha yako ambayo ni ya kweli is not made up of the things you own. Muturire waku ũrĩa wa ma ndumanĩte na kĩrĩa we wĩnakĩo na kĩrĩa we wĩtanagio nakĩo. No matter how rich you may be, ona ũngĩtonga atĩa, ũcio tiguo mũtũrĩre waku, tondũ ũtũũro ũrĩa wa ma nĩguo mũndũ nĩ gũikara e mũthingu na e mũtheru, na erĩgĩrĩire gũgatũrania na Ngai mĩndĩ na mĩndĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukajichukia wewe ni masikini, lakini Lazaro alikuwa masikini but he managed kufika heaven. Tumesoma about tajiri, tajiri ambaye alienda kwenye moto, alikuwa anachomeka, alikuwa anaangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa kuna mtu anataka Yesu awagawanishe the property ambazo waliachiwa, lakini aliwaambia nini? Your true life is not made up of the things you own, no matter how rich you may be. Next verse. Ona ũngĩtonga atĩa, ũcio tiguo mũtũrĩre waku. Next verse. Then Jesus told them this parable. There was once a rich man who had land which bore good crops. Huyu jamaa na yeye alikuwa tajiri, na yule tajiri akapanda na akavuna. So alifika mahali ya kusema sasa nitapanua ghala zangu, niweke utajiri wangu mwingi hapo, kisha baadaye nikule na nitulie. Na Yesu alimwambia, nahitaji moyo wako. I need your heart. I need your heart. Hata kama sisi ni masikini, we need to live a righteous life. Hata kama sisi ni matajiri, we need to live a righteous life. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua hii topic sio mzuri sana kuzungumzia kuhusu kifo, lakini nenda mbele za Mungu mwambie Mungu nihurumie, because ninatamani hata nitakapotoka kwenye huu mwili nikabaki kuishi na wewe, nikaingie mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Go before the Lord and tell.